Yes, ebana, kuna orodha ya vilabu 30 barani Afrika ambavyo vinaongoza kwa ubora imeonekana imetoka na ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, huku klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam ikionekana kushika nafasi ya sita katika ule msimamo wa vilabu 30 bora. Mijadala ikazuka kwa nini Simba ashike nafasi ya sita, na wengine wakaanza kutoka mapovu kwenye social media na wengine kuita orodha hiyo ni ya uongo na ni ya kutunga, na hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kuitoa orodha hiyo, mpaka mwandishi wa habari Privadinho akatoa orodha yake yeye, ambaye amesema orodha ya ubora wa vilabu vya CAF kwa miaka 5 iliyopita ndo hii hapa. Hii orodha nyingine inayosambaa sijajua imetoka kwa nani na imezingatia nini. Akaweka orodha yake yeye ambayo ina vilabu namba 1 inashikwa na Al Ahly, ya pili inashikwa na Esperance ya Tunisia, Wydad akishika nafasi ya tatu, Raja nafasi ya 4, Zamalek ya 5, Mamelodi nafasi ya 6, TP Mazembe nafasi ya 7, RS Berkane ya Kinachama nafasi ya 8 na Horoya ya Guinea ikishika nafasi ya 9. Hii ni orodha ambayo Privadinho ameitoa baada ya ile nyingine ambayo ilitoka ikaonekana kwamba haina mashiko yoyote na watu wakaidharau, lakini mwisho wa siku ni orodha ambayo nimeona watu wengi wameirepost, waandishi wa habari wengi Tanzania wameirepost, na mpaka kufikia watu wengi kubishana, ina maana inaonyesha watu wengi hatuna source, yani hatuna vyanzo vya uhakika vya habari. Na mimi naweza nikakupa changamoto wewe hapo. Kwa mfano, labda ukikutana na taarifa yoyote ambayo ni taarifa ya uzushi tuseme, ama ni taarifa ni tetesi, kwa sababu kwenye mpira ni vitu ambavyo vinatokea sana sana tetesi hizi, labda mchezaji fulani anataka kwenda sehemu fulani, sijui Chama akampigia simu rais wa Simba, unaenda kuzithibitisha wapi kwamba hizo taarifa zilizotolewa ni za kweli? Basi mimi nitakuletea chanzo kimoja ambacho pia kimeposti taarifa hii, na ni chanzo ambacho kina uhalisia na kina thamani yote ya kuitwa chanzo cha habari. Kuna mwandishi wa habari anaitwa Nuhu Adams. Huyu ni mwandishi wa habari ambaye yuko nchini Ghana na ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wanatoa tetesi nyingi ambazo zinakuwa kweli. Lakini ukiachana na hiyo, ni mwandishi wa habari ambaye tunavyozungumza AFCON ya 2021 inavyofanyika kule nchini Cameroon tayari ameshapewa mwaliko wa kwenda kule. Kwa hiyo sio mwandishi wa habari wa kitoto tunaweza kumuita, au sio mwandishi wa habari ambaye anaweza akatoa habari za uongo na bla bla kama jinsi ambavyo inaonekana. Kwa hivyo baada ya taarifa hizi kutoka, mimi nikaenda kwenye page ya Nuhu Adams. Ana page Facebook, ana page Instagram, ana page Twitter, na kote huko anatoa taarifa na tetesi mbalimbali zinazohusiana na soka la bara la Afrika. Na mimi nikakuta Nuhu Adams ameiposti taarifa hii na kuipa caption Top 30 Football Clubs in Africa, kwamba hii ni orodha ya vilabu 30 kunako bara la Afrika, look for your club and comment, akimaanisha kwamba tazama klabu yako ilipo kisha udondoshe comment. Nafasi ya kwanza Al Ahly kutokea nchini Misri, Esperance Sportive de Tunis kutokea nchini Tunisia ikishika nafasi ya pili, Wydad Athletic Club Casablanca ya kina Simon Msuva ikishika nafasi ya tatu, Raja Casablanca na yenyewe pia kutokea nchini Morocco ikishika nafasi ya nne, Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika ya Kusini ikishika nafasi ya tano, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania ikishika nafasi ya sita, Zamalek kutokea nchini Misri ikishika nafasi ya saba, lakini pia JS Kabylie ikishika nafasi ya nane, TP Mazembe ya tisa, Al Hilal Omdurman kutokea nchini Sudan ikishika nafasi ya 10, Etoile du Sahel kutokea nchini Tunisia 11, Al Merreikh kutokea nchini Sudan ya 12, Atletico Petroles de Luanda kutokea nchini Angola ikishika nafasi ya 13, Horoya kutokea nchini Guinea nafasi ya 14, CR Belouizdad ikishika nafasi ya 15, lakini pia Coton Sports ikishika nafasi ya 16, Pyramid nafasi ya 17, Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini nafasi ya 18, wakati Enyimba kutokea nchini Nigeria ikishika nafasi ya 19, Stade Malien kutokea nchini Niger ikishika nchini Mali ikishika nafasi ya 20, CS Sfaxien ikitokea nchini Morocco na yenyewe ikishika nafasi 21, na nyinginezo. Kuna orodha nyingi sana kama nilivyokutajia, ni vilabu 30. Kwa hivyo hiyo ndio orodha ambayo imeweza kutajwa, lakini baada ya kutoka orodha hii ni ya vilabu 30 pekee, lakini tunajua kuna wafukunyuzi wakajaribu kuangalia vilabu vingine, kwa sababu hapa Bongo ukizungumzia Simba watu wanakuwa very proud, lakini wanakuwa very proud kwa sababu wameipita Yanga. Kuna baadhi ya watu wanafurahia mafanikio ya Simba sio tu kwa sababu Simba akafanikiwa, lakini kwa sababu wameipita Yanga. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu Wakaenda kufukunyua kwenye orodha nyingine huko mitandaoni na wakaja na kulitafuta jina la Young Africans liko katika nafasi ya ngapi, na hatimaye watu wao wakalipata jina kwenye nafasi za 300 na huko ambapo kama unavyoona orodha hiyo hapo, sijui ni orodha ya nani na ni orodha ambayo mimi sijathibitisha na hakuna mwandishi wa habari ambaye ameposti hii orodha kwamba Young Africans wako nafasi ya 389 kama inavyoonekana hapo. Sijui ni orodha gani hiyo ambayo watu wameiposti, lakini kama nilivyokuambia ni ile mambo ya utani wa jadi hapa. Kwa mfano Simba ikionekana yuko nafasi ya 6, watu watafuta Yanga yuko nafasi ya ngapi, waangalie lile gap baina ya Simba na Yanga. Ni kitu ambacho kimezoeleka mitandaoni na ni jinsi ambavyo tumezoea kuishi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo so far taarifa ambayo Privadinho ameipinga, sijui yeye ana vigezo gani vya kupinga hivyo, lakini kwa taarifa yake yeye ameeleza kwamba ile ni orodha ya klabu ambazo kwa miaka 5 iliyopita. So far nafikiri miaka 5 ile rank inabadilika. Hata Real Madrid leo tukisema katika vilabu vilivyofanikiwa zaidi barani Ulaya ama duniani unaweza ukahitaji Real Madrid, lakini kadiri jinsi ambavyo miaka inaenda kuna vilabu vingine ambavyo vinakuwa na achievement tofauti tofauti na jinsi ambavyo achievement zao zinawapa nafasi na kusonga juu zaidi. Kwa mfano tukiangalia kwenye rank zile za FIFA katika miaka 5 iliyopita zinabadilika badilika kutokana na nafasi mbalimbali. Ijapo yawezekana nafasi ya kwanza, kwa mfano Belgium ame maintain kuwa nafasi ya kwanza kwa muda mrefu sana, lakini kuanzia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita zinabadilika badilika kutokana na mashindano mbalimbali wanavyoshiriki, lakini pia zile alama mbalimbali katika michezo ya kirafiki, katika michezo ya kufuzu kwenye michuano mbalimbali zinawapa nafasi hizo. Kwa hivyo hawezi kusema nafasi ambayo Simba alikuwa nayo miaka 5 iliyopita kama orodha ambayo Privadinho ameitoa kwamba ni vilabu bora katika miaka 5 iliyopita, kwamba miaka 5 iliyopita ni 2017. Hawezi kusema nafasi aliyokuwa nayo Simba 2017 katika orodha ya vilabu barani Afrika, nafasi hiyo hiyo atakuwa nayo leo. Kwa nini? Kwa sababu msimu wa 2019 Simba alifika robo finali, kwa hiyo aliaccumulate points nyingi zaidi kuliko misimu mingine, lakini pia msimu uliopita alifika robo finali, kwa hiyo aka-accumulate pia na points nyingi kuliko msimu ule uliopita ambao alitolewa katika raundi ya awali. Ndio maana hata Tanzania ilikuwa inapeleka timu mbili, lakini kwa kupata points nyingi kwa Simba kukaipa nchi nafasi na kupeleka timu nyingi zaidi. Kwa hiyo tunaweza kuona Simba inaendelea kuaccumulate hizo alama na timu nyingine ambazo zinaendelea kudrop ni kwa zile ambazo hazifanyi vizuri kwenye michuano na zinaendelea kudondosha alama zake. Nipe comment, unaizungumziaje orodha hii ya vilabu 30 bora barani Afrika?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.